Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media TZ, karibu tena katika kipindi chetu cha michezo kutoka hapa Kiswaga Media TZ. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na mchambuzi Saidi Sabini.
Yeah.
Mambo vipi Saidi?
Fresh kaka.
Uko poa?
Fresh sana.
Bwana, karibu sana Kiswaga Media.
Ah, nimefika bwana hapa.
Au sio?
Utawala ni mkubwa sana.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Bwana Saidi, tumerudi tena weekend nyingine katika michuano ya Champions League.
Yeah. Yeah.
Moja ya timu ambayo tunaenda kuitazama leo ni Simba Sports Club, ambao wao wako nchini Mali kule wanaenda kukutana na Stade Malien.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mchezo uliopita Simba hapa nyumbani aliweza kupoteza na anaichanga karata yake nyingine katika mchezo huu unaofuata ambao utapigwa siku ya Jumapili dhidi ya Stade Malien kule nchini Mali.
Yeah.
Tunautazamaje mchezo huu?
Yeah, unajua michuano ya CAF Champions League ni michuano ambayo timu ambazo zinakutana zinakuwa zina uwekezaji mkubwa, lakini pia ni timu ambazo zinakuwa zina wachezaji wengi ambao wana ushindani, kwa maana pia nao wakiwa wanatafuta soko kuweza kupata maslahi mapana au maslahi makubwa kwenye maisha yao.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kwa maana ni sehemu pekee ya kujiuza hiyo.
Yeah, it's a good platform kwao na michuano ambayo inakuwa ina msisimko.
Ndio.
Simba mchezo wa kwanza amepoteza nyumbani dhidi ya Petro de Luanda, na utakumbuka Petro de Luanda walikuwa mabingwa kwenye nchini kwa Angola, na hii inakuonyesha pia wamefanya uwekezaji mkubwa, wana wachezaji wengi mpaka wa Kibrazil.
Yes. Ndio. Yes. Chini kwao Angola. Katika.
Hiyo inakuonyesha ni maana kwamba wamewekeza, uwekezaji wao ni mkubwa.
Kwa hiyo Saidi, katika uwekezaji tu hapo hapo, ina maana Petro de Luanda amewekeza kuliko Simba.
Yeah, ni sahihi kwa sababu hata ukiangalia Simba usajili ambao wamekuwa wakiufanya kwa misimu ya mitatu nyuma, wachezaji wengi ambao wamesajiliwa Simba wameonekana kama wamekuja wameferi, na baada ya kuferi wanakuwa wanaondoka tena.
Okay.
So hii kwenye mpira wa miguu ni mchezo wa hadharani, kwa kama mnacheza mnakuwa mnakosa wachezaji wenye quality, basi hata kwenye kiwanja huwezi kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. So mchezo dhidi ya Petro de Luanda unaweza ukaona Simba ambayo ilikuwa kwenye mbinu, Simba alikuwa amezidiwa.
Ndio.
Yeah. Na kipindi cha pili unamwona mwalimu wa Petro de Luanda anamzidi mbinu mwalimu wa Simba Dimitar Pantev, na baadaye unaona kwamba Simba akiwa wamezidiwa sana kwenye eneo la uwanja hasa la mwisho, kwa maana space kubwa ambayo wamekuwa wameiacha, mtu kama Alassane Kante akuwa kwenye ubora mkubwa, na inapelekea Simba kuweza kupoteza kwa goli moja.
Ndio.
Yeah.
Lakini kingine, mmoja ya vitu ambavyo tuliviona Saidi, ambavyo vilikuwa vikilalamikiwa na mashabiki wa Simba halikadhalika wanachama wa Simba, kwamba game plan ya Pantev haikuwa nzuri, kwa maana aliwaacha mastriker kutokuanzisha katika ule mchezo ambao ilichangia labda yeye kupoteza ule mchezo, licha ya kwamba aliwaingiza kipindi cha pili, lakini bado hakuweza kufanikiwa kupata ushindi.
Yeah.
Hilo kwako umelionaje?
Yeah. Kwangu mimi binafsi naungana moja kwa moja na mashabiki wa Simba kwa sababu ni walimu wachache sana ulimwenguni ambao wamewahi kutumia mfumo wa false number 9 na wakafanikiwa. Utakumbuka kuna msimu mmoja Pep Guardiola, mwalimu wa Manchester City, aliwahi kutumia mfumo wa false number 9, wakina Ilkay Gundogan wakawa wanacheza kama namba 9, na akawa amepitia changamoto kubwa sana kwenye kutengeneza nafasi na kufunga kutumia hizo nafasi. Na baadaye msimu uliofuata Pep Guardiola akaenda Borussia Dortmund kumsajili Erling Haaland, na sasa hivi unaweza kuona mchezaji ambaye anafunga magoli mengi sana Manchester City. Hiyo inakuonyesha kwamba kutumia mfumo wa false number 9 kwenye timu ambazo zinahitaji kufunga magoli mengi unakuwa ni mfumo ambao sio mzuri. Na hata kama ukitazama mechi ambayo imechezwa pale Benjamin Mkapa dhidi ya Petro de Luanda, Simba ilitengeneza nafasi lakini pia haikutumia hizo nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini je, mwenye kumlaumu ni nani? Kwa sababu kama umecheza bila mshambuliaji na ukakosa nafasi kuzitumia, mwalimu ndo anakuwa wewe unakosa, kwa sababu timu itengeneza nafasi lakini zilikosa mlaji.
Ndio. Yes.
Na mlaji ni nani? Ni akukuwa Jonathan Sowah akwepo uwanjani, Steve Desse Mukwala akwepo kiwanjani, lakini pia hata mwalimu akwepo kiwanjani. Kwa hiyo mwalimu ndo unaulaumiwa kwa sababu timu ilitengeneza nafasi lakini kulikuwa hakuna walaji.
Ndio.
Yaani umepika chakula ila hakuna walaji.
Mlaji.
Sasa mwalimu ndio alikuwa anachukua mzigo mzima kuweza kulaumiwa kwamba ndio alikuwa na changamoto. Game plan yake haikuwa sahihi.
Lakini lingine haikuwa sahihi. Lakini lingine Saidi, tumeona Simba hapa nyumbani ameshindwa kupatumia vizuri, ambapo yeye mwenyewe ana slogan yake kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa yuko kule ugenini. Unaona kama alishindwa kupatumia hapa nyumbani vizuri kuweza kupata ushindi, je, huko ugenini unamuona Simba kwenda kushinda?
Mpira wa Afrika kwa
Na tukiangalia rekodi yake katika mechi hizi za kimataifa anapokuwa ugenini amekuwa akiwa na rekodi ya kushinda.
mimi kitu ambacho kinachoniogopesha ni kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza, mpira wa Afrika kwa sasa hauna nyumbani wala ugenini.
Ndio.
Yaani kama hauna kikosi kizuri au hauna wachezaji wazuri au hujafanya uwekezaji mzuri, unaweza kufungwa sehemu yoyote. Nitakukumbusha juzi Stade Malien, timu ambayo inatoka Mali, wameweza kupata sare Tunisia. Na sio kitu chepesi. Hiyo inakuonyesha kwamba timu ya Stade Malien walijipanga Kwenda kucheza ule mchezo. Na hata sio kwamba walikuwa wamekaa nyuma kwa maana low block, walienda walikuwa wanashambuliana. Yani ni kama tunasema traffic way, kwamba watu wanacheza kwa kupishana.
Kwa Kiswahili tunasema piga ni kupiga.
Kwa hiyo unaweza kuona ni ushakuwa ni mpira ambao timu hazichezi tu kwa sababu tu nyumbani kwako hazitakufunga. Lakini kwa mpira ambao Simba wameucheza kwa Mkapa, naiona nafasi ndogo sana Simba kuweza kupata matokeo Stade Malien kama watacheza vile. Na ndio maana hiyo kauli ambayo umesema kocha wa Simba Pantev anasema kwamba wanaenda kupambana, sio lazima kushinda. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo tunacheza nayo ni timu ambayo ngumu kweli kweli. Ngumu.
Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe ameshaliona mapema hilo.
Ya, ni timu ngumu Stade Malien, na ni timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kuelekea msimu wa 2025 2026.
Lakini Sabini, kocha anapoongea hivyo, huoni kwamba tayari anawatia unyonge wachezaji, mashabiki? Yaani ameonyesha kama kuto kujiamini. Licha kwamba ni mchezo mgumu, lakini kwa nini asingeonyesha kujiamini kwamba sisi tunaenda kupambana na lazima tushinde?
Yeah.
Lakini unaposema naenda kupambana lakini sitaki kuahidi ushindi, huoni kama hiyo kauli inaleta unyonge?
Kwa mfano hata wewe ungekuwa ni kocha, si ndio? Timu unaoenda kucheza nayo imepata sare ugenini dhidi ya Esperance de Tunis. Esperance de Tunis ni aina ya timu ambazo zina kaliba kama International National Ahly, si ndio? Timu kama Mamelodi Sundowns, kwa sababu Esperance de Tunis kwa misimu takriban mitano ya CAF Champions League wanacheza nusu finali, wanacheza finali. Ni timu ambayo ina kaliba ngumu, kaliba kubwa, pia kwenye uwekezaji ni timu solid kweli kweli. Unadhani kocha, timu ambayo imeenda kucheza nao wamepata sare away, unaenda kucheza nao kwao, kocha lazima uogope kwamba ni timu ambayo na hata ilivyocheza ilikuwa very solid, hawafanyi makosa. Yaani kwenye defense line yao ya nyuma hawafanyi makosa. Yaani watu ambao wana concentration kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo mwalimu akitazama timu yake ilivyokuwa inacheza mechi ya juzi, kama Petro de Luanda wangekuwa sahihi kwenye kufanya maamuzi yao sahihi, walikuwa washinda zaidi ya goli moja. Zaidi ya goli moja kwa wanashinda ule mchezo. Simba ilionekana kama ikiwa kama haichezi kitimu, lakini pia wanaacha maeneo mengi wazi, na ndio hiyo pia inamgea mwalimu wasiwasi kuona kwamba inawezekana mchezo dhidi ya Stade Malien huko away ugenini wakapata changamoto kubwa sana kwenye huo mchezo. Yeah.
Lakini ile Saidi, hiyo Simba moja ya rekodi ambazo wanazo katika mashindano haya ya klabu bingwa hatua ya robo finali. Hata ukiangalia jina lao la utani wamekuwa mwaka robo, kwa sababu wamekuwa na rekodi ya kufika robo finali mara nyingi.
Yeah.
Huoni kama hii itakuwa ni pigo kubwa kwa Simba endapo hatufanikiwa kufika hatua ya robo finali? Ingaje tuwaombei wasifanikiwe.
Simba kuna msimu alipoteza michezo miwili.
Ndio.
Kwenye group alikuwa na Vipers, walikuwepo Horoya, walikuwepo Raja Casablanca, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na huo msimu Simba alifungwa kwa Mkapa goli 3 na Raja Casablanca pale pale Benjamin Stadium Mkapa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Simba alifungwa na Horoya, si ndio? Lakini Simba akaja kufanya comeback, alimfunga hapa Horoya goli 7, si ndio? Lakini pia alimfunga Vipers kutoka Uganda home and away, si ndio? Simba akakusanya alama zake 9 na akaqualify kwenda next round.
Ndio.
Changamoto ya this time kwenye group lao ambao ni group D, hakuna timu yenye kariba ya Vipers. Kwa sababu hata Stade Malien kama nilivyokuambia hapo awali wameweza kupata sare Tunisia.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kupata sare Tunisia sio kitu chepesi kwenye mchezo wa kwanza.
Yes. Yes.
Si ndio?
Ndio.
Hiyo maana yake inakuonyesha kwamba hakuna timu yenye kaliba ya Vipers kwenye hili group. Kwa nini? Kwa sababu kama timu aina ya, kwa sababu Simba ilifungwa hapa na Raja Casablanca. So tutegemea kuona Esperance de Tunis ndio ije kumfunga hapa Simba.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini Simba kafungwa na Petro de Luanda. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni aina ya kundi tofauti na lile ambalo Simba alifungwa michezo miwili na akaqualify. Kwa hiyo leo kwenye mahesabu tutasema kwamba ili Simba aweze qualify kwenye hili kundi, kwanza tayari anatakiwa kuna alama akazichukue Tunisia. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu amepoteza hapa na Petro de Luanda, ina maana Petro atamwambia Simba kama nimekufunga kwako hapo hapo Dar es Salaam, huwezi kuja kunifunga Angola.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hili group napata mashaka. Ni kweli Simba wamekuwa tishio barani Afrika, kwa maana imekuwa ni timu ambayo lazima Simba ifike robo finali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba ilikuwa haishi makundi.
Ndio.
Hata ilipokuwa ikipangwa na magrupu magumu kama National Ahly, Simba amewahi kutop group hapa kwenye group la National Ahly, El Merreikh, AS Vita, Simba alienda kutop lile group.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hiyo inakuonyesha kwamba Simba hiyo ilikuwa katika ubora wa aina gani.
Ndio.
Simba ilikuwa katika ubora. Simba kina Luis Jose Miquissone, kina Lali Bwalya Maestro, Chama katika ubora wake, Meddie Kagere, John Bocco all time goal scorer wa Tanzania Premier League, inakuonyesha kina Pascal Wawa.
Ndio.
Ni tofauti na Simba hii ambayo tuko nayo sasa hivi.
Ndio.
Simba sasa hivi inaonekana ni Simba ya kawaida sana.
Ndio.
Kwa nini Simba ya kawaida? Unaiangalia ikiwa inacheza, unaiangalia Simba ikiwa haina mpira, unaiangalia Simba ikiwa inacheza imeenda kushambulia, ukiwa inashambulia kwenye counter attack, kwenye transition. Ni Simba ambayo inaonekana ni kama haina ile quality ya ubora ya kuweza kwenda kushindana katika high level ya CAF Champions League.
Unadhani Saidi, kutokana na matukio ambayo yamepita Simba kupoteza, kipi ambacho kocha anatakiwa akifanye kuhakikisha anapata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Stade Malien?
Cha kwanza mimi ambacho nakiona Mwalimu Dimitar Pantev anatakiwa kukifanya ili
Kwa sababu moja vile vile Saidi, hapo hapo, moja ya malalamiko baadhi ya watu wanasema kwamba kukosekana kwa Pinpin Camara, kwa sababu wanasema hata ile goli walofungwa wanasema angekuwepo Pinpin Camara labda ile goli angeweza
kwa sababu ile buibui angeudaka.
angeweza kuudaka. Kwa hiyo nadhani moja kitu ambacho nakisema ni kukosekana kwa Pinpin Camara. Labda kingine kipi ambacho nakiona?
Mimi binafsi kwa upande wa golikipa kweli kuna tatizo kwa sababu Yakub Suleiman ni golikipa mzuri mzuri kwa maana kwenye tunasema shoot stopper, lakini kwa maana ya footwork, kwa maana kuchezea mpira, kuanzisha.
Yes.
Unajua katika modern football siku hizi magolikipa ndo wanaanzisha hatari ya kwenda kushambulia.
Ndio.
Yaani golikipa ndo anaweza akapiga mpira ukawa hatari. Tumekuwa tukiona mara nyingi sana kipa wa Mamelodi Sundowns Williams amekuwa akifanya hivyo, lakini pia golikipa kama Ederson, Manchester City kipindi kile ikiwa ikianzia nyuma ilikuwa ni timu tishio. Hata leo ukiangalia pale Arsenal, golikipa David Raya amekuwa superb sana.
Yes. Ndio.
Liverpool katika ubora wao, Alisson Becker alikuwa ni golikipa hatari. Sasa hivi katika modern football hata ukiangalia Dar es Salaam Young Africa, Diarra amekuwa ni golikipa ambaye mara nyingi mashambulizi ya Dar es Salaam Young Africa anaanzia nyuma.
Ndio.
Anaweza akapiga pasi mbili tatu ukamwona amesogea nyuma kwenye high line na anaweza kuisaidia timu kwenye kutengeneza mashambulizi.
Ndio.
Kwa golikipa Yakubu Suleiman anaonekana golikipa mzuri kwenye kuzuia mashuti, sawa, lakini kwenye kucheza mpira, juzi mchezo dhidi ya Petro de Luanda, mipira mingi ambayo alikuwa anapiga long pass inatoka nje au anapasia maadui.
Ndio.
Na iona Simba ambayo itakuwa ime struggle kwa sababu golikipa ambao wako naye ni golikipa ambaye sio mzuri kwenye kuanzisha timu kwenye mashambulizi na kupiga zile pasi hatari kuelekea kwenye kutengeneza nafasi za kuishambulia timu pinzani.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo huu kati ya Ndio.
Kushinda mchezo au kupata sare. Lakini sioni nafasi ya Simba kwenda kushinda huu mchezo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya display ya Simba kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda. Mimi niliwahi kuambia watu, nikamwambia Simba ameshinda michezo ya NBC Premier League kwa maana amewafunga Fountain Gate, amewafunga Namungo, lakini nikawaambia watu bado sioni Simba ile ambayo nilikuwa naitazama miaka takriban 5 nyuma ikiwa na wachezaji ambao walikuwa na quality kubwa sana.
Ndio.
Naiona Simba ambayo ilikuwa na wachezaji wengi ambao kwa sasa ni wachezaji wa kawaida. Katika eneo la midfield uwepo kama Neo Maema, je, unaweza kuona je ni upgrade ya mtu kama Chama? Hauwezi kuona. Lakini pia ukimwangalia mtu kama kina Morris Abraham, bado hauoni ile Simba kina Luis Jose Miquissone, bado hauoni striker kina Meddie Kagere. Na nimeshangaa kwa nini mwalimu Dimitar Pantev amchezeshe Jonathan Sowah kama striker, kwa sababu Jonathan Sowah amesha prove kama ni goal score machine akiwa Singida Black Stars. Sasa sioni kwa nini mwalimu bado ampatii nafasi ya kumpatia kwamba ile kazi husika kwamba Jonathan Sowah anatakiwa wewe ndio uwe mfungaji wa Simba Sports Club. Sijui kwa nini, lakini sioni nafasi ya Simba kwenye huu mchezo dhidi ya Stade Malien uko Mali. Sioni nafasi kwa sababu naiona Stade Malien ni timu ambayo iko very compact, wako solid kwenye kuzuia, wanazuia vizuri, kwenye kushambulia wanatoka as a team, lakini pia naiona ni timu ambayo ikiamua kufunga milango kwamba hatufungwi na hawafungwi kweli. Na iko kwenda kucheza Tunisia dhidi ya Esperance Sportive Tunis, wameprove kwamba wao ni wagumu kuweza kufungika wakiamua kufunga locks zao. Kwa sioni Simba kwenda kuifungua lock. Kama Simba wameshindwa kufungua lock ya Petro de Luanda, kwenda kufungua Stade Malien wakiwa kwao, naona nafasi ndogo sana kwa Simba Sports Club kuweza kushinda kwenye huo mchezo.
Kwa hiyo karata yako unawapa Stade Malien Mali
Stade Malien wanashinda au wanasare huo mchezo.
au wanasare.
Yeah.
Bwana, mimi naitwa Fred Kiswaga na hii ni Kiswaga TV TZ. Nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Saidi Sabini. Moja ya vitu ambavyo tunaenda kuviangalia leo ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stade Malien katika mashindano ya CAF Champions League. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.